Asifiwe. Baba Askofu, wachungaji, watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa hili pamoja na washirika wote, Mungu awabariki sana. Nyote ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Kama una amani, hebu shangilie, shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu leo tumerudi mahali hapa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo ametutendea. Jambo kubwa ambalo nimekuja kumshukuru Mungu, tuliondoka mahali hapa tukaenda kumtumikia Mungu kama hivyo tulivyosema. Wakati ninatoka mahali hapa kwenda kumtumikia Mungu, sikufahamu kama Bwana angefanya kwa kiwango kile. Amina wana wa Mungu. Nilipokuwa natoka, waamini ambao nilikuwa nawategemea ni baba pamoja na watoto wake, naamini nikajua sisi ndio kanisa ambalo tungeweza kwenda kumtumikia Mungu katika eneo lile. Lakini cha kushangaza, siku ya kwanza tu ninaenda, niliposema nimekubali, niliposema Bwana niko tayari sasa, nimekubali nitaenda. Sasa nitaenda kama wewe umeniamini, mimi nitaenda. Nilimshangaa Mungu. Ibada ya kwanza tuliabudu watu 105. Ibada ya kwanza kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Haleluya wana wa Mungu. Kwa mtazamo wangu mimi kama Mama Prayer, nilifahamu kabisa mimi Baba Prayer na watoto ndio kanisa letu. Na sikufahamu katika eneo letu lile kwa sababu mimi ndio mwenyeji wa pale. Mimi pale wananiita Mama Prayer, hawajui kama ni mtumishi pia. Nilijua kwamba wasingeweza kuja kuabudu. Hivi ndivyo nilivyofikiri kibinadamu. Nikajua Mungu wangu ndio kwangu mimi mwenyewe na aliyenituma nikajua ni mimi tu nimeenda. Kumbe ni Bwana mwenyewe. Nilishangaa wakati tumeingia ibadani, watu walikuja kwa nguvu moja, wote walikusanyika. Wengine wanasema hata kama sijajiunga leo, mimi natamani tu niabudu leo, niende kwa Mama Prayer leo. Kwa kweli ilikuwa jambo la kushangaza. Namshukuru Mungu, hata ibada ya pili hatujawahi kuabudu wenyewe tangu tulipoanza mwezi wa 5 tarehe 18 mpaka leo mwezi wa 12. Ibada ya pili nikajua labda hawa wamekuja kunisupport na kunishangilia, lakini wiki ijayo itakuwa tumebaki sisi familia. Cha kushangaza, Mungu aliwaamuru watu kutoka pande nisizofahamu. Walikuja watu 36. Wengine wamekuja kumpa Yesu maisha, wengine wamehamia pale. Jamani, amina wana wa Mungu. Ndipo nilipoamini kwamba kumbe kazi yangu ilikuwa ni ndogo tu, ni moja, kukubali. Maana mwanzoni nilikuwa nakataa. Kuna siku nilishuhudia hapa nikasema kanisa hili, Mungu awabariki, mmeniepusha na laana. Maana mimi nilikataa kumtumikia Mungu. Lakini nilipofika mahali hapa, mliposema mnanisomesha, ndipo nilipopata moyo wa kusema naenda sasa. Umeona? Kwa kweli nilishukuru. Hivi tunavyoongea kwa kweli ni kanisa kubwa. Watu ni wengi. Hata hivi leo tulipotoka niliaga kanisa. Nimewaacha pale kanisani. Watu wanaendelea kumwabudu Mungu mahali pale. Walitamani na wao wangekuja, lakini niliwaambia sio leo. Acha leo mimi nikamshukuru Mungu, maana siwezi kunyamaza kwa matendo makuu ambayo Bwana amefanya. Siwezi kunyamaza kabisa. Kasema nitaenda kumwambia Mungu asante kwa sababu umenitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia jambo lingine ambalo namshukuru Mungu, kama unavyofahamu, penye mafanikio lazima kuna changamoto. Nilipoingia kwenye huduma nilikutana na changamoto ambazo sikuzifahamu kabla, kumbe zilikuwa kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuwa kama Mama Prayer nisingeweza kupita mahali pale, lakini kwa sababu nilipotoka mahali hapa nilienda na Bwana alinitendea mambo makubwa ya ajabu sana. Jamani, amina wana wa Mungu. Shetani alipoona kwamba nasonga mbele, nimekaza buti naenda tu, alitaka sasa kunizuia kwa namna ya kuniangamiza. Alijaribu kuniangamiza mara kadhaa ili niangamie, lakini namshukuru Mungu, kila mahali ninapopita Bwana alikuwa akinitangulia, na Bwana aliniponya na mabaya yote ambayo yameandaliwa na kuzimu. Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu. Lakini baada ya kujaribu kuniangamiza mimi, alipoona huyu yuko tayari atakufa kwa ajili ya Injili, ataenda tu hata kama nikimzuia, akapita upande mwingine. Jamani, amina wana wa Mungu. Alipita kwa watoto, maana alijua kabisa huyu ni mama na moyo wake utakuwa kwa nani? Kwa watoto. Nikigusa watoto hata huduma anaweza kaacha. Ndivyo alivyofikiri shetani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sikuwa mwenyewe, maana ningekuwa mwenyewe ile changamoto jamani, sidhani kama ningepita salama. Lakini ninachomshukuru Mungu nilipita salama huko nako. Shetani aliandaa ajali kwa ajili ya mwanangu wa pili, mtoto wa kiume ambaye ni mtoto pekee pia. Aliandaa ajali mbaya kwa ajili yake. Lakini namshukuru Mungu alinionyesha jambo lile.
Aliponionyesha tulimlilia Mungu kwa muda mrefu, tukalia mbele za Mungu kama miezi miwili ndio kwa tunamlilia Mungu kwa ajili yake. Lakini tunamshukuru Mungu, Mungu alimnusuru yule mtoto na ajali. Kweli ajali ilitokea, lakini mtoto alinusurika, hakuguswa na kitu chochote, akawa mzima kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya. Shetani alifahamu akinipunguzia mwendo kwa upande wa watoto, kama mama angenipata. Lakini yuko Mungu mwenye nguvu ambaye kila siku ninatembea naye, kila mahali ninapopita ninapita pamoja na yeye. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia mahali pale. Mungu akubariki sana. Lakini nimshukuru Baba kwa sababu ya maombi yake. Kila wakati nilipokuwa ninahangaika, ninapita kwenye magumu, Baba amekuwa akiniombea. Nilikuwa nikimjulisha Baba naendelea mbele, ananijulia hali. Mwanangu uko unaendeleaje? Nilikuwa namwambia Baba mimi naendelea vizuri, nasonga mbele. Kwa kweli hivi ndivyo Bwana alivyofanya kwetu. Kwa maombi ya Baba, kwa kweli tumesogea, tumefika hapa tulipofika, na hata sasa tunahitaji maombi yenu zaidi. Bwana aweze kutusaidia katika kazi hii. Mwanzo mzuri ambao tumekuwa nao, tunahitaji kuwa na mwisho ambao ni mwema zaidi, kutoka utukufu mmoja kwenda mwingine. Tunamhitaji Bwana atende hivyo kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Pia niwashukuru. Nimshukuru Baba kwa ajili ya watumishi wake ambao walikuja kwa ajili ya mkutano wa Injili ambao tulifanya wiki iliyopita. Ule mkutano ulikuwa mkutano mzuri kabisa. Watumishi wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja. Tulikuwa tunahubiri kama watu wamenyamaza makwao, lakini mlipoondoka walitoka makwao wakatufuata usiku, wakataka kutubu. Na hivi tunavyoongea tumeshatubisha watu watatu. Haleluya. Huyu ni Bwana anatutendea, sio sisi, maana sisi tusingeweza. Bwana alifanya. Walipoondoka watumishi, waliokoka watu. Tuna kijana mmoja wa Kiislamu akaja, akaniambia, Mama Prayer, sasa mimi wazazi wangu nawajua walivyo wakali, niliogopa kutoka mbele pale, lakini nimekuja sasa, naomba unipe jina la Kikristo unitumishe. Jamani wana wa Mungu, kwa kweli jambo la ajabu sana. Namshangaa huyu Mungu, ni wa ajabu mno. Watu wamejificha, hawataki kusikiliza Injili, lakini huko huko Yesu akawafuatilia na kuwatoa huko, ni jambo la ajabu. Wanakwaya, kwaya ya vijana. Jamani wanakwaya, Mungu awabariki sana. Katika eneo lile mmefanya huduma. Mmefanya huduma kubwa sana. Walikuja kwa kishindo, wamejaza gari lao, wakashuka. Waliposhuka, watu wa majirani ambao walikuwa wamekataa kutoka ndani kwao, wakati mwingine wakiangalia wanasema, ah, mbona Mama Prayer? Lakini walipoona ile kwaya walisogea, wakasogea kwenye viwanja vyao, wakakaa kuangalia kwaya wanafanyaje. Walipokaa pale sasa hawakutoka bure, walitoka na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili nafika mtaani, wananiambia, jamani, ndio kwaya imekuja sasa. Kwaya kabisa, kwaya imekuja, tumeona kwaya. Watu walikuwa wanacheza vizuri, tulishindwa kusogea tu kwa sababu tulikuwa tunaona aibu. Umeona? Lakini mmemhubiri Kristo, wamemsikia Mungu wetu, wamesikia habari za Yesu wetu. Mlikokanyaga ardhi ile, mlikokanyaga eneo lile, Bwana alifanya jambo. Kwa sababu mlikubali kufanya hivyo, Bwana mwenyewe alisimama akawasikizisha watu nyimbo zenu, akasikizisha watu hata yale mliokuwa mnasema. Hivyo ndivyo mlivyofanya kwa Bwana. Siku zingine nataka niwatie moyo tu, wakubali kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali tu kwenda. Ukienda ufanye wewe, anafanyaga Bwana. Kwa sababu mimi Mama Prayer kwenye eneo langu lile nisingefanya kitu. Pale wananifahamu ni fundi wa kushona, ni mama mmoja anayeenda sana kanisani, ni mama tu ambaye anapenda Yesu hivyo tu. Lakini hawafahamu kitu kingine. Sasa cha ajabu, kila ninapoenda kanisani kuna maombi ya katikati ya wiki, wanakuja, Mama Prayer nenda na watoto wangu wana changamoto. Wakati mwingine wanakuja wao wenyewe, leo nimekuja kuungana na watoto wangu, tunaomba. Jamani, kazi ya Mungu imekuwa nyepesi kwa sababu Bwana ametangulia. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu akubariki sana. Nisiwe na mengi, naomba nimpe baba dakika moja ataongea naye.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tupungiane mikono. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu kwa wema na fadhila zake. Ni neema ya ajabu ambayo Bwana ametutendea siku ya leo. Bwana apewe sifa. Ni wengi wametamani kuona hii siku ya leo na tarehe ya leo na asubuhi ya leo, lakini haikuwezekana. Mimi na wewe tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa wema wake. Sio kwamba sisi tumetenda mema, hapana, ni kwamba Mungu ametutendea mema. Haleluya.
Anamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu ambaye ametutetea tokea tumeanza. Bwana amekuwa pamoja nasi. Na wewe ulikuwa unasema tumeanza kufungua kanisa juzi. Hapana, ulipoanza kwenda kusoma ndio mwanzo wa kanisa.